Helen Cheptoo kutoka kaunti ya Pokot huenda anajutia makosa ambayo angezuia mapema kabla ya kufika kiwango hiki. Kiwango cha mwanawe kupata alama za wembe mdomoni iwapo angeenda hospitalini kujifungua.
Kwetu ni Ortum, juu ya mlima.
Kulingana na habari kutoka kwa daktari ni kuwa njia ya uzazi ya mama ilikuwa ndogo, hivyo ikambidi mkunga kumkata ili kurahisisha uzazi. Huenda kile ambacho mkunga hakufahamu ni kuwa tayari kichwa cha mtoto kilikuwa kwenye njia ya uzazi, na hapo wembe mkali ukamkata na kumwacha mtoto na alama pamoja na majeraha wakati wa kuzaa. Inaaminika baada ya mama huyu kuumwa na kupitia machungu ya uzazi, ilibidi mkunga aitwe ili amzalishe, maana alikuwa peke yake nyumbani.
Sasa nikaita mtoto mwingine aniitie nini mama. Mama mwenye alikuwa naenda soko. Huyo mama akakuja kunisaidia. Sasa sijui sasa akata mtoto nini.
Kulingana na muuguzi mkuu wa hospitali ya Kapenguria ni kuwa sasa mtoto anafaa kupelekwa kwa hospitali ya rufaa ya Eldoret kwa upasuaji.
You see, generally the child has been sutured. There's no more hemorrhage and there's no more loss of blood, but we are only treating for sepsis.
Ni matibabu yanayohitaji zaidi ya shilingi 70,000. Hata hivyo, madaktari wana ujumbe huu.
We have a waiting bay called Kiro. They should utilize the waiting bay instead of waiting at home and then getting labor at home. Also, I have to encourage them to be coming for regular clinic checkups so that they can be ascertained when they are going to go into labor.
Haya yanajiri huku huduma za uzazi kwenye hospitali za umma zikitolewa bila malipo. Mdasia Mohambe, Citizen Nipashe.